Mmoja ameniuliza swali leo, tulikuwa na ndoa nyingine, akaniuliza swali, hivi hizi ndoa kwa nini ni asubuhi? Kwani inawezekana kuoana usiku? Kaambia kuoana ni kama kuzikana, kama mazishi. Wakati wowote mtu azikwa, saa 1, saa 2, hakuna wakati kwamba watu wazikana mpaka usiku na taa watu wanazikana. Gharama kwa mpaka saa 9 haike. Sasa Uislamu ni maendeleo. Zamani ndoa ya saa 5 hakuna. Hiyo hiyo hakuna hiyo. Ikarorewa hiyo. Yokola hiyo ndoa isiyo saa 5. Jumatano hakuna ndoa, hiyo ndoa yote hakuna hiyo. Tena tu naambiwa. Mfungo tano hakuna ndoa hiyo. Wahakadha. Lakini wallahi mmetupa malezi ya kutosha. Yale mambo yamemalizika, twaoa wakati wote. Hassan Kaingo ameoa wakati wote. Na yeye ndiye atadumu na yule dada yangu basi. Unasoma nyota ya mume na ya mke, wajumlisha hizo namba. Usiwe kama mfundisha. Wajumlisha hizo namba, alafu nawaambia mwindo wa yenu ili ibarikiwe owanini awali ya saa. Awali ya saa kuna malaika anaitwa Utarid. Huyo ndiye anatoa jua. Lilikuwa likitoka liko kwenye juu ya mbawa zake, kwa hiyo huyo ndiye analichomoza jua. Sasa wewe kwa sababu ya hizi hisabu, mkeo anaitwa Munira na wewe mwenyewe unaitwa Hassan. Nimejumlisha hapa hisabu zinasema uoe awali ya saa, saa ya mwanzo ndio ndoa yenu itabarikiwa. Ukioa saa ya pili hakuna baraka, ukioa saa ya tatu hakuna baraka, ukioa usiku hakuna baraka, isipokuwa uoe awali ya saa. Hiyo awali ya saa hiyo kale kan saa 12:30. Sisi tumeachiwa haya mambo tukayashika, wala hatujui maana ya awali ya saa. Unasema tu shekhe, ndoa yangu ndaloza awali ya saa. Awali ya saa ukifika saa 3, saa 5 ni awali ya saa. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba nataka kusema hivi, ni mambo nimeyasoma hayana uhakika, mahesabu ya kujaribu. Mwenyezi Mungu elimu yake iko peke yake. Huwezi kujua kwamba ndoa hii itadumu haitadumu. Huna elimu hiyo wewe. Huna elimu ya ghaibu wewe. Anajua ghaibu ni Allah peke yake. Sasa nikwambia sijahudhuria ndoa ya saa 5, nimehudhuria leo. Sijui Bwana Hassan alipendelea nini, lakini nafikiri kilichopendelea ni kwamba umetaka kuwaonyesha hawa watu kwamba ndoa inafanyika wakati wote. Na sisi kama Waislamu ndoa inafanyika wakati wote, mwezi wote, siku yoyote inafanyika na ndoa ikadumu. Hebu tutataka kuona ndoa za baada ya isha pia, tutataka kuziona pia. Pia tutataka kuona ndoa za baada ya asri kama tumeona ndoa ya saa 5 ya Hassan hapa.